Mambo vipi mwananchi? Hapa katika viwanja vya Leaders Dar es Salaam, zoezi la uchangiaji damu linaendelea. Ni wananchi Young Africans kushirikiana na mpango wa taifa wa damu salama, ikiwa chini ya Wizara ya Afya, ndio waliotuleta hapa siku ya leo. Bila shaka wananchi ambao wanatoa damu siku zote wana kiu pia ya kusikia kile ambacho wananchi ambao wamefika hapa wanalipi la kuzungumza. Ndugu yangu, habari yako?
Safi kabisa.
Hongera, umetoa damu Sheikh. Waonyeshe kwamba wananchi hichi hatujaigiza, hichi umetoa damu bwana.
Hiyo ni kweli kabisa.
Kipi kimekuvutia umefika hapa?
Kitu cha kwanza, mimi huwa mara zote ikitokea ishu kama hii katika klabu yangu pendwa Young Africans, huwa mimi najitokeza mara kwa mara kuchangia.
Okay.
Na kitu kingine kikubwa zaidi kilichonileta mimi hapa ni kuokoa maisha ya wenzangu walio wanahitaji damu salama. Alafu kitu kingine kikubwa sasa ni kuelekea katika Jumapili ya kivumbi na jasho.
Ndio.
Jumapili ya kivumbi na jasho, mimi leo hii kuja hapa kuchangia hii damu ni kwamba nawahamasisha wenzangu hata waliobaki kule kwamba waone mimi kama nimefika hapa nina lengo langu la kwenda uwanjani, kwamba hata waliobaki kule hata kama hajapata tiketi, mimi tiketi niliyoipata leo hii hapa baada ya kuchangia damu, na pia nina uwezo wa kununua tiketi, nitaenda kumpa mtu mwingine na mwingine ili tuweze kubebana kwenda katika uwanja kuweza kushangilia timu yetu kwa nguvu.
Ndio. Ndio. Inshallah. Inshallah. Inshallah, inshallah. Jumapili tunamchapa mtu ngapi? Maana tumemkanda nyumbani kwao.
Yule huwa kwanza kisasi sio dhambi.
Ndio, kisasi ni haki.
Tumeanzia kwake, tumemkanda. Sasa anapokuja hapa tulimkanda mbili kule, tutaongeza nyingine mbili.
Unajua raha kukanda ugeuze ngano.
Sasa
Kwa hiyo tunaigeuza geuze.
tunageuza, ina maana kwamba si unajua ukigeuza huku na huku huwa panafana. Kwa hiyo mbili kule mbili huku nne, yani huku tutapigwa nne.
Nne. Asante sana. Kwa mwananchi ambaye bado hajachangia damu na yule mdau wa afya ambaye anatamani kuchangia damu, unamwambia nini?
Ndio. Mimi ninalopenda kuambia labda ni kwamba wajitokeze, ishu kama hizi zinapokuwa zinatokea, wao wanajitokeza sana kuchangia, kwa sababu hii unaokoa maisha ya wenzenu. Huwezi kujua kesho na kesho kutwa, labda ndugu yako anaweza naye akawa na unaweza kuwa.
Nikushukuru sana ndugu yangu.
Shukrani sana.
Sema kwa majina naitwa Martin Mwesiga.
Martin Mwesiga, mwananchi. Yaani wewe umetoka kwenye ule uwananchi, uwanachama, upo kwenye ukereketwa sasa.
Kereketwa kabisa. Yaani lialia.
Lia lia kabisa, ikifungwa Yanga wewe raha huna.
Kabisa. Ai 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 ai, ni hatari sana.
Niambie kipi kilikuvutia, kipi kilikushawishi umekuja hapa?
Kwanza mimi napenda kusaidia jamii kwa sababu unapokuta mgonjwa anapata tatizo la damu inakuwa ni shida kubwa. Sasa unapokuta kitu kama hiki na una uhakika na mwananchi una uwezo wa kutoa damu, umeona ni sawa tu. Na ni fursa ambazo wanazitafutaga mimi nikizikuta kama hivi unatoa.
Okay, ukiona watu wanatoa damu wewe ni fursa kwako.
Unatoa tu, ni fursa, tunatoa damu kwa sababu ni mwananchi unapoenda.
Kabisa kabisa. Ni mwananchi.
Yeah.
Wananchi sisi tuna kampeni hatujamaliza Jumapili hii. Kuna mtu tulimkanda kule kwao Nigeria.
Kabisa. Kabisa.
Tuna deni naye hapa. Watanzania wanatamani kuona tunafanya kitu kizuri.
Kabisa.
Nini mtazamo wako kuelekea mchezo huu?
Kwa kweli mtazamo wangu, kwa sababu sisi kama Yanga, kwa sababu mimi ni mwananchi.
Ndio.
Sisi kama mwananchi naamini kabisa kwa kupitia kikosi chetu bora na uongozi bora na mikakati ilikuwa mibora, kikosi bora, uongozi bora na mikakati bora,
Ndio. Rudia tena hapo. Kikosi bora. Ndio. Atoki mtu pale, atoki mtu, anakufa.
atoki mtu, lazima tumkande.
Sawa sawa.
Kaisha kuja kwetu, kaishaingia mwenyewe. Kwa hiyo sisi tutamalizana naye.
Sawa sawa. Sawa. Bwana, kuna watu bado hawajachangia damu, lakini kuna wengine pia wanauoga.
Kweli.
Wengine wanahisi ukifika hapa Leaders utachukua muda mrefu, wengine wanahisi kwamba ukitoa damu, changia damu unaweza ukapata madhara yoyote.
Kweli.
Wewe ni shuhuda wa hili, zungumza na wenye hisia hizi.
Mimi napenda niwaambie Watanzania wote na wananchi wanaopenda Yanga na wananchi wote, kutoa damu hakuna madhara yoyote wala kwa effect chochote, na hakuna chochote ambacho unapata shida yoyote. Cha muhimu ni kuja tu ukatoa damu, ukachangia damu, maisha yakaendelea. Kwa hiyo hapo unachokiwa unakifanya unakuwa umemsaidia Mtanzania mwenzako. Umejamsaidia Yanga, hujamsaidia nani? Umemtanzania mwenzako. Hata wa Simba naye atapata, hata wa nani, hata Azam atapata.
Mtanzania mwenzako. Ndio.
Kwa hiyo hapa kusiwepo na uoga wowote wa kufanya.
Ndio.
Hapa ni kila kitu ambacho kiko sawa. Kama hivi nimekuja, nimetumia kama dakika 5 tu, nishamaliza, maisha yanaendelea.
Nikushukuru sana.
Judith Chale ni msimamizi wa huduma za uchangiaji damu, Mpango wa Taifa wa Damu Salama. Kwa siku ya leo tunashukuru tumeweza kushiriki kwenye maadhimisho ya kupinga ukatili wa kijinsia. Uchangiaji damu hapa unaendelea na ningependa kuwashukuru wananchi ambao wanaendelea kujitokeza kuchangia damu kwenye banda hili la damu salama wakishirikiana na timu ya Yanga. Tunaomba wananchi waendelee kuchangia damu kwa ajili ya kuwasaidia wagonjwa ambao wako mahospitalini, lakini pia nitoe shukrani za dhati kutoka Mpango wa Taifa wa Damu Salama. Tunawashukuru sana Young African, uongozi wa Young African kwa kuweza kuendesha mazoezi haya ya damu salama. Mwezi uliopita pia mliendesha zoezi hili pale Jangwani na Mloganzila na tulifanikiwa kupata uniti chupa za damu 544. Kwa hiyo pia kwenye maadhimisho haya ya kupinga ukatili wa kijinsia mmeona msikae nyuma, pia mshirikiane na Wizara ya Afya, Mpango wa Taifa wa Damu Salama kuweza kuendeleza juhudi za kuokoa Watanzania wenzetu ambao wako kwenye hospitali zetu. Kwa hiyo mimi ni washukuru sana Young African, lakini pia natoa wito kwa makampuni mengine, taasisi nyingine nchini waige mfano wa Young African kuweza kushirikiana, kuweza kuendesha mazoezi ya uchangiaji damu kama Young African wanavyofanya. Ni washukuru sana.